Yeah, naitwa Benny Blanco almaarufu Uncle Selengo. Wadau wengi wanapenda kuniita hivyo, wananiita Kobi, wananiita Uncle Matafa, majina mengi ya kazi na wote nawakubali kwa kazi wanafanya. Nipende kusema kwa mara ya kwanza kabisa naingia katika mkoa wa Manyara na nashukuru Mungu kwamba nimefika vizuri na nimefika kwa afya njema, na nawashukuru pia wadau wote wa mkoa wa Manyara kwa kunipokea vizuri. Na lengo kubwa la kuingia katika mkoa huu wa Manyara kwa mara ya kwanza kabisa katika uzinduzi wa kitabu cha partner wangu my friend Steven Charles Kanumba, ambapo tumekuja kuzindua kitabu ambacho kina maudhui mengi sana ya historia yake, kuanzia mwanzo wa uigizaji wake, movie alizocheza na vikwazo alivyokutana navyo katika safari ya maisha ya sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaweza kikakujulisha vitu vingi na kukupa siri nyingi ambazo alikuwa akiishi Steve Kanumba katika maisha ya uigizaji.
Okay, labda ni mikoa mingapi mpaka sasa hivi ambapo umeshapitia na umeshapita na kuzindua kitabu hiki katika mikoa mingapi?
Kwanza kabisa tulianza kukizindua pale pale Dar es Salaam. Tunashukuru kimefanya vizuri na tuna plani nyingine ya kwenda kuizindua Mwanza mjini. Lakini kabla ya Mwanza kuna wadau walituomba sana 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 kuja kuanzia Manyara. Ndio maana kwa saruti yetu ya pili tumekuja kuifanyia Manyara. Lakini hiki kitabu inabidi kitembee karibu Tanzania nzima, kwa sababu The Great tunamjua alikuwa ni mtu wa watu wengi na ni mtu ambaye historia yake haiwezi kupotea kirahisi rahisi.
Okay, labda msikilizaji na mtazamaji angependa kujua kwamba kwa siku ya leo kutakuwa na nini kikubwa pale tofauti na uzinduzi wa kitabu.
Tofauti na uzinduzi wa kitabu kutakuwa kuna burudani tofauti tofauti ambazo kwanza kabisa kwa wadau wenyewe wa Manyara wametuandalia surprise zao ambazo zipo zitakuwepo. Pili, kwa sisi wenyewe pia hatutowaacha wakavu, basi kuna baadhi ya unajua akiwepo Uncle Selengo akiharibiki kitu. Unajua kuna Uncle Selengo, kuna Patrick pale kijana wangu namuita Hashim Sabiti namba 2.
Oh, yeah, naam. Okay, labda kidogo ungetoa kionjo kwa sababu wengine wanaweza kusema ni yeye sio yeye. Ili msikilizaji na mtazamaji akapenda kujua baadaye baadaye hivi aweze kufika hapo La Vista kabisa.
Niseme naitwa Uncle Selengo, mlinzi wa geti, baba mwenye nyumba. Mara nyingi ninapokaa watu wanakuwa nahisi kama vile zuzu. Na ukitamani kuniona live basi ujue kuna kitu nimekuandalia. Jipu alitumbuki vivi mpaka likiwa limeiva. Sasa njoo ukumbini kunikute nimeiva nikiwa katika malengo. Sinchuze bwana.
Asante. Haya, asante.